Za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, nikukaribishe tu nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Mzizima Dabi hatimaye imewadia. Simba Sports anamkaribisha Azam FC kutoka kule viunga vya Chamazi. Nini kitakwenda kujiri? Karibu tuzungumze na shabiki wa Simba Mama Boko atueleze tu nini kinakwenda kujiri. Mama mwenye stress zake mjini, mama mwenye Simba yake. Naitwa Zaina Muhammad, karibu. Mama Boko, habari yako?
Safi za size.
Salama, mzima?
Mzima, sijui wewe mwanangu.
Safi. Na leo tena umenipiga na kitu kizito.
Ya leo tena.
Mambo ya nani tena?
Haya mambo ya Dorisi.
Leo mambo ya Dorisi.
Ujue mimi najaribu kila sehemu yani ya makeup najaribu ili nije kugundua wapi pamenoga. Ya.
Leo umenoga haswa.
Mambo ya Dorisi haya kule Manzese Mburahati Mkunguni.
Dorisi. Manzese Mburahati huyu.
Ya.
Dorisi leo kapiga makeup ya shilingi ngapi?
Leo Dorisi kidogo kanipiga makeup ya shilingi 40,000 tu.
Ya 40,000?
Ya.
Ah, mama uko vizuri. Vipi silesi leo?
Niko vizuri. Leo kwa kweli kwa mimi leo kwa dabi yangu leo naiamini na ninasema kwamba sitoweza kuwa na stress. Japo zipo zile za juzi hazijaisha vizuri.
Ah, sisi hazijazidisha.
Bado hazijaisha vizuri. Kwa sababu tangu majuzi mimi nilikuwa ndani ndo nimetoka leo hii kwa sababu ya mpira wangu. Nikasema siwezi kukaa nyumbani, lazima niende tu. Japo kule Manzese kwangu Midizini watu wananiambia, Mama Boko, leo tena unaenda kupasuliwa mshono. Leo tena pale pale walipoumia wanaenda kutonesha. Nikasemaje, nyinyi mkisema mkifanya nini, lakini mimi leo nipo ndani ya dabi yangu. Nimeamua kuja japo nina stress, japo nimechoka vibaya kwa mechi ya juzi, kwa jinsi tulivyofanywa juzi. Nimechoka kishenzi, lakini nimeamua tu kwa sababu ni timu yangu. Nifanyeje? Nimeamua kutoka tena, niko upya na ng'ala tena, leo nipo ndani ya Benjamin William Mkapa.
Sasa kwa nini juzi ulikaa ndani mpaka leo ndo unatoka?
Ha?
Juzi kwa nini uliamua kujifungia ndani tu?
Sasa hayo maneno yalikuwa madogo.
Walikuwa wanazungumza sana.
Yaani juzi ile afadhali hata nilivyorudi si nimefungwa tu nikajua narudi nitapumzika, kitu walivyokuja kufunga Yanga sasa. Nilikuja kugongewa milango mpaka nusu ivunjwe.
Wanataka nini?
Si wanataka nitoke nje?
Mkaanza kubishana.
Lakini mimi niliwanyamazia, nikakataa, nikasema sitotoka nje na nilinyamaza kweli.
Nguvu huna.
Nilikuwa na stress zangu hatari, unajua tangu siku ile ya Jumamosi, Jumapili ndo nimetoka jana Jumatatu nje.
Du, pole.
Nishapoa.
Lakini vipi hali ilivyo sasa? Mmepoteza ule mchezo. Bado kuna matumaini?
Mimi nina matumaini. Siwezi kusema eti hata leo tutapoteza kwa kweli. Yaani mimi leo nina matumaini na nimekuja kwa shwangwe zote za kuchukua pointi 3 leo hapa kwa Mkapa. Na hakika na nina uaminifu kwamba leo tunashinda.
Leo mnashinda.
Hatuna mbambamba, kwa leo tunashinda.
Mlifungwa magoli mkaja kufungua midomo Yanga alivyoshinda kweli eti?
Ndo kabisa sasa, yani ndo kabisa, na ndo maana nikakwambiaje mimi tangu ile Jumamosi sijatoka ndani, nimetoka Jumatatu. Hiyo Jumapili ya juzi niliogopa sana. Yani nilifanywa fujo sana na niliogopa sana. Na ndo maana sikutoka, nimekuja kutoka jana na mambo yangu, nimefanya fanya mambo yangu, nikasema leo, na nimetoka jana kwa ajili ya kuja. Hata leo ninavyokuja huku mashabiki wa Yanga kule kwetu wananiambia, unaenda tena leo Mama Boko pale pale mliposhono wa juzi, leo panaenda kupasuliwa. Nikamwambia sawa, hamna noma, ila mimi nitaenda kama mshabiki wa Simba. Ni mshabiki kweli kweli wa Simba na naipenda Simba Sports, hata tufungwe magoli 100 sitoama.
Uami.
Yaani hata tufungwe magoli 100 nje ndani tufungwe, sitotoka.
Maana nataka kukuhamisha bana.
Yaani huyu Manara mwenyewe, huyu Manara nimemwambia jana, huyu Manara nimemwambia akitaka kunihamisha mimi anipeleke Yanga, amrudishe kwanza mke wake tena.
Rushaina.
Amrudishe awe naye afu aje anichukue mimi aniambie bwana mke wangu huyu nishamrudia. La kwanza nitampa jogoo wale kwa sababu kamrudia, la pili na mimi ndo nitaenda Yanga. Kwa sababu Manara kwanza yeye ni stress za mapenzi, mimi nina stress za mpira. Sina stress za mapenzi. Yeye ana stress za mapenzi, anachukua wanawake watu ambao wamemchukua mtu huyo Rujai na yuko huko anakula bata Dubai. Sasa yeye ana stress za mapenzi, anakuja kuniingilia mimi kwenye mchezo. Mimi sina stress za mapenzi. Mimi nina stress za mpira tu, tena mpira wenyewe wa Simba.
Wale bana kama waliofanya kitu kibaya.
Hiyo haijalishi, tumekubali sawa, ameshatufanya hivyo, lakini ndio maana nikasemaje kwa leo hatutoweza tena kufanyiwa kitendo kibaya kama cha juzi.
Azam FC tunakumbuka waliwafunga goli moja lile la Prince Dube.
Nakumbuka.
Yule Prince tena leo yupo.
Hata akiwepo leo afui dafu.
Prince Dube?
Afui dafu leo.
Kwa nini?
Hatufungi leo. Leo tuko vizuri ninavyokuambia, tuko vizuri haswa. Leo na sisi hiyo dabi kwetu ndio itakuwa dabi kweli leo. Hatuko vibaya. Japo tulikuwa na stress juzi, lakini kwa leo zitakuwa zimeisha tukishaingia humo ndani.
Mkiingia uwanjani stress zimeisha.
Kwa mfano mimi stress nikishaingia ndani stress sina.
Hapa sasa hivi nje zipo.
Azipo kidogo, lakini nikishaingia ndani na nikishaona wachezaji wangu wako uwanjani, basi stress kwisha.
Stress kwisha.
Yeah.
Wanasema wiki hii ndio itaamua Simba anapata nini msimu huu kweli?
Ndio hivyo hivyo.
Kwenye hii mechi. Kwa hiyo Azam mnamwambia
Japo watu wanakuja wanatusema sema kwamba oh, watagongwa tu hapa huko watakapoenda sijui nini, lakini mimi naonaga nini maneno ya mpira, kwa sababu mimi zamani nilikuwa mjinga sana mpira, kidogo nikifungwa nazimia, kidogo nikifungwa nadondoka.
uko lazimia?
Yani ingekuwa nusu nusu nifi, lakini sasa hivi akili za mpira zimenishaniingia, yani naupenda, kwa hiyo naona hata kama nitafanywa kitu chochote kile mimi huwaga niko sawa tu.
Hauwazi chochote.
Siwazi lolote zaidi ya stress, na stress zenyewe zinakuja muda ule ule, zikija nikimaliza zimeisha, na mambo yangu kama kawaida, na mpira wangu na Simba yangu.
Sasa unafanyaga nini kuondoa stress hizi Maboko?
Stress nikishafungwa kama hivi, nikiona stress zangu sinaondoka tena nyumbani, nikilala mimi ndani siku mbili hasira zimeisha, natoka kama kawa.
Unakutana na walimwengu sasa.
Wakianza naambia poa tu. Naambia sawa, lakini nishamaliza stress zangu.
Zimeisha.
Yeah.
Hawa Azam nao kama vile wamepania.
Hawatupanie, nasikia wanasema wanataka watutoneshe tena pale tuliposhonwa juzi.
Wanataka kutonesha.
Wanasema sisi tunataka tutoneshe pale pale kwenye ule mshono mloshonwa juzi. Mimi nikaambia kututonesha kwenye ule mshono wa muwezi. Ule mshono utapona, utaenda kama kawaida, tutakupasueni nyie sasa.
Uhakika?
Nao uhakika ndio maana naongea.
Lakini juzi sijaona ukiwapongeza watani bana.
Niliwapongeza huko nyumbani.
Kwa mtani uliwaambia hongereni. Kwa unataka kashikashi.
Niliwaambia nimewaambia ongeleni. Anayenifuata Maboko naambia hongera sana basi. Maboko naambia hongera bwana. Basi nikishaambia hongera tu wamenyamaza.
Wamenyamaza.
Yeah, sinajua kuwazima.
Unawazima kwa style.
Kwa staili hiyo. Na wenyewe nikiwazima hivyo wanasema kweli superstar, kweli wewe unajua mpira.
Anayekuja. Maboko sasa hivi superstar.
Wananiita superstar mtaani.
Manzese huko Mburahati Mkunguni.
Mjizini huko Mburahati Mkunguni huko.
Wana superstar wao bana.
Wana superstar hao Mama Boko.
Hatari. Leo Azam sasa vipi unawaambiaje?
Anawaambia waje tu, tupo tayari tunawangojea.
Na wale vijana wao na kijana wao mmoja hivi Prince anaitwa Kipre Junior na wakimbizaga kweli wakina Onyango.
Leo hawezi.
Leo hawezi.
Leo watu wana hasira mama.
Leo watu wana hasira.
Unafikiri wajinga wajinga tu, leo pale patachimbika.
Kweli.
Nakwambia leo yani pale ndani pale leo panachimbika. Leo afe mtu afe mkwavi.
Afe mtu Simba anashinda.
Afe mkwavi.
Kama vile watani wanahamia upande wa Azam hivi kuongeza support.
Mbona wanahamiaga tu timu zote zote, mbona wanahamiaga? Hatuna tabu, hata kama wakihamia wao si hatuna shida, ila si tutatembeza ball sana na kufunga tutafunga leo.
Leo boli itatembea. Watu wanasema yule sawa dogo yule, hapana.
Mama kwenye mipira wao tu wanasema hapana hapana, lakini wenyewe kwa swala hilo hapo mimi nawaachia viongozi. Viongozi ndio wanajua kwamba kama huyu hapana.
Na nyie wenyewe mnauona mpira uwanjani.
Sisi tunaangalia mpira na tunaangalia anayeweza kucheza, mchezaji wetu anayecheza vizuri, anayeweza kucheza ndio sisi huwa tunamsifia.
Wao wanaongea tu.
Wao waache waongee tu, si midomo yao. Kwa mfano kashaingia uwanjani kacheza vizuri, watasemaje?
Wanakaa kimya.
Hawasemi neno. Shazoea mashabiki mimi. Yeah.
Leo Azam wanapona pona ngapi?
Wanapigwa leo mbili babu.
2. Azam FC mmesikia?
Za hasira hizo, za hasira.
2 za hasira.
Likiongezeka hilo tena labda upande wa mwenzangu mwingine atabiri, lakini mimi nina uhakika 2-0 wanakula.
2. 2 bila.
Yeah.
Mkiondoka hapo mnaanza safari sasa ya kule Vipers.
Huko kwenda Uganda huko, si Uganda huko.
Uganda mnakumpiga Vipers.
Huko na wa mbele yani wote cha mbele yetu sisi tunatandika hata awe paka.
Mnapiga tu.
Yeah, lazima afe tu.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Ni shabiki wa Simba Mama Boko akijinasibu hivyo kuhusiana na mchezo wao leo dhidi ya Azam FC. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Mama Boko ndio huyu hapo bana, kama mnavyomuona.